Wow, wifi huyo.
Karibu wifi.
Aya, asante, naona bado najiremba remba.
Najiremba. Karibu.
Asante.
Yaani hizi siku umenihewa kweli.
Jamani. Aya wifi. Kaka namkuta
Kaka yako uko msikitini.
msikitini. Siku hizi kaka anasali sana eh?
Najua kama ni mwezi Ramadhani.
Of course. Ila siku hizi kaka anapenda sana kusali eh?
Yeah.
Wow, vitu vizuri sana hivyo. Ila wifi, yani leo nina bonge la surprise.
Surprise?
Of course. Surprise yani ni bonge.
Surprise gani hiyo?
Jamani wifi, yani ya leo ni balaa. Maana siku zote nakwambiaga ukweli upendagi kunielewa. Ila leo napenda mwenyewe ukajionee kwa macho yako.
Ah. Ni makubwa jamani. Surprise?
Of course. Jamani wifi, yani hapa ukiendelea tu kung'ang'ana ng'ang'ana, tutakuwa tunapoteza muda, hatutaona surprise yenyewe. Ila itakuwa ni vizuri. Twende tukaione.
Haya. Twende nikaione hiyo surprise.
Okay, wow. Vizuri sana maana leo hujang'ang'ana ng'ang'ana sana kukataa. Twende, tunachelewesha muda.
Jamani mwa watoto, mniingize vitu vyangu ndani.
Leo nakufikisha msikitini. Ha? Mambo ya msikitini haya jamani. Subiri. Jamani wifi. Humu ndani wanasali.
Kusali?
Si msikitini hapa. Yaani humu wanasali. Njoo usikie jamani. Ha? Msikitini.
Wifi. Acha mume wangu amalize.
Sasa wifi unachukua mapapa tu. Jamani wifi. Ingia ndani jamani. Mambo gani wewe wanafanya? Tu tu.
Viatu tu vimetosha wifi.
Jamani wifi, ingia ndani jamani.
Siko tayari kuingia ndani wifi.
Yaani unaharibu kila kitu humu ndani wanasali. Na wewe pia utasali na wao.
Mimi siingii.
Yaani leo ndo naona kabisa wewe. Siku zote yaani leo umenikera kibao. Wifi, si umejionea mwenyewe sasa leo. Ha? Siku zote nilikuwa nikikwambia unaniona kama vile boya. Leo umeona jamani. Oh, jamani maisha.
Yaani wifi yangu nimeishiwa.
Ina maana leo ndo unakubali kuishiwa.
Mimi nampenda mume wangu. Na ndio maana sitakagi nisikie ya nje wamesema hivi.
Asalamu alaykum.
Karibu mume wangu.
Asante.
Karibu kaka.
Asante.
Yaani leo kichwa kilitaka kupasuka na kusali. Afu sijui kama mmeandaa tayari futari. Maki nasikia maini yanakugutana na mafafa wanakugutana kabisa, na nikasema tu hii swaumu ya leo nimeipata.
Ni hatari.
Kweli.
Mke wangu andaa futari. Maliza kuandaa futari, nitolee maji yangu hapa. Nikisikia tu uko Allahu Akbar na babua.
Yaani mume wangu kwa naogopa Mungu.
Basi si ndo maana huu mwezi ni mwezi wa kuomba toba, ni mwezi wa kuomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa kaka, viatu vimeenda.
Nani? Unajua siku hizi mke wangu msikitini, yani wale watoto sijui kama ni vijana wenzetu pale, ukinunua tu kiato chako leo nenda nacho msikitini.
Mume wangu ogopa Mungu. Ogopa Mungu, tuko katika mwezi wa Ramadhani.
Ndo jinsi wako anafanya siku hizi, yani unaenda na kiatu chako cha mpya tu, akitoka mbele yako anaangalia kuviatu, akiona tu cha mpya anapita nacho hicho.
Yaani wewe cha kwako umepita nacho.
Micha kwangu amepita nacho. Basi niliona sintosema sana kwa sababu ni mwezi Ramadhani, tusije kuharibu nini swaumu.
Jamani.
Ndio nikaona tu basi Mwenyezi Mungu atamlipa kule.
Wow. Ah, haki ya Mungu.
Wallahi mume wangu unasema uongo. Ogopa Mungu.
Sasa wewe mimi nimeshakwambia ukweli wangu, hutaki kunisikia. Unataka niseme nini?
Yaani hapo huko nataka tukuletee viatu vyako tukuhakikishie kwenye viatu tumevitoa.
Sisi huu mwezi ni wa kuomba msamaha. Unaona, Sheninja aliniambia eti oh, mkorofi, mkorofi, usiende hivyo hivyo tu, lakini ujue kwamba leo ndo tutafuturu kwangu. Mimi nikasema wewe unaona kwamba sina kwangu.
Wow.
Wallahi mume wangu na
Mzee Jumbe akasema hivyo, Mwarabu naye akaja kusema hivyo, Mahmudu akaja naye akasema hapana mkorofi, leo tunafuturu kwangu. Nikasema hapana, sintofuturu kwa mtu, mke wangu ananiandalia futari nzuri kule.
Okay. Okay kaka. Yaani leo, eh? Nina bonge la surprise hata kwako pia.
Wow.
Okay, kwa hiyo usubiri hapo hapo. Jinsi ulivyo jamani leo.
We leta bana, kama nitende leta huku.
Yaani leo unanifurahisha kakaangu, sijawahi kuona. Okay, subiri nikuletee hizo tende unazozungumzia.
Azana ikitoka tu ya saa 12 naharibu mambo.
yaani unaongea kama ukweli. Mara viatu sijui nimeenda kwa Sheji, kwa Sherama, kwa Shenani, kwa She Abduli, huko kote.
Nilisema kwa Sheninja.
Huko
Subiri. Sio azana hiyo. Sio azana.
saa 10. Saa 10 wapigaji azana. Saa 9 maanake umechelewa.
Ni sawa. Yaani niko makini sana siku hizi.
Wow! Surprise! Umeonaje hiyo kaka leo?
Viatu hivi vimetoka kwa Sherama, kwa Sheninja, kwa Shenani.
Wow.
Kwani mlimshika mbali ni viatu? Na ndio maana niko nakwambia mke inabidi awe na nani. Inabidi awe na wivu na mme wake. Wakiniiba tu kiatu msikitini umedaka mwenye amekiiba. Unajua kwamba wifi yako anavyonipenda mimi. Sawa?
Yeah.
Nikiibiwa kiatu msikitini inabidi yeye ndo ashughulikie. Huo ndo wanamke. Hapo sasa ndo umetimiza ndoa. Hiyo sasa ndo suna ya ndoa, mke wangu.
Yaani mume wangu haogopi Mungu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unajua ni mwezi mtu anabeba laana, mtu anabeba baraka.
Kitu kipya.
Ila wewe,
Hivyo sasa unataka kuniharibishia somo yangu ya leo. Unataka kuniharibishia somo yangu ya leo mke wangu.
hiyo yote ni makosa yangu, sababu mimi nilikuamini 100%.
Kaka.
Sababu nakupenda, sitaki niharibishe maisha ya watoto kesho. Lakini angalia vitendo kuna tenda. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unatoka nje ya ndoa.
Basi nilitoka nje ya ndoa. Nataka haya mambo yaishie hapa. Kama mmepata mwenye aliniiba viatu, haya Mwenyezi Mungu atawalipeni.